Yeah, shalom shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo mfalme ambaye ameokoa maisha ya wengi katika dunia hii inayoangamia. Ninayo furaha kubwa sana kuja mbele zako leo, na unaponiona nimekuja, maanake nina ujumbe maalum. Ni leo ujumbe ambao Mungu ananipa kuleta kwenye mioyo ya watu wengi ni jinsi ya kusimamia ndoto kuu za maisha yako mpaka zitimie. Sijui kwa nini Mungu amenipa ujumbe huo, lakini ninachojua ni kwamba zipo ndoto ambazo huwa zinafia njiani, lakini watu hawajui sababu. Leo ninakwenda kuzizungumza sababu za kufanya ndoto zitimie na sababu za kufanya ndoto zifie njiani. Ni nabii wa ishara Tanzania, ninasema mbele zako hapa, mtabiri mkuu katika mambo ya kitaifa na mataifa, Tanzania yote na Afrika Mashariki, na ni mtabiri wa mambo sahihi ya maisha ya watu. Amana na maana kwamba ni nabii ambaye ninapotabiri ishara lazima zitokee. Nabii wa ishara Tanzania. Basi ninakuja mbele zako nikiwa na washukuru kwanza kabisa wanaoniwezesha wakitiwa nguvu na Mungu mwenyewe. Timu ya Nabii wa Ishara Tanzania, group la WhatsApp. Bwana wabariki sana mlioko Tanzania, mlioko Zanzibar, mlioko mataifa ya kule Ulaya na Marekani ambao mko ndani ya grupu lile. Bwana watie nguvu sana. Santeni kwa ajili ya kuiwezesha madhabahu kutenda kazi, na sasa tumemaliza madhabahu ya kwanza ya Tanga na sasa tuko madhabahu ya Mbezi ambayo sasa imeanza kazi na kufungua watu Mbezi kwa Hakimu. Unapofika Mbezi mwisho, basi ukichukua chombo cha usafiri na kuambia tuelekee barabara Maramba Mawili, niteremshe kituo cha kwa Hakimu, basi umefika kanisani penye ukumbi mkubwa kabisa wa maombezi na ufunuo wa Mungu kwa watu wote bila kujali dini zao. Maana yake ni mahali pa ukombozi wa nafsi za watu. Pale Mbezi kwa Hakimu kwa Nabii wa Ishara Tanzania, utakuwa umefika mahali sahihi na mambo yako yatakwenda. Na wiki hii tunakwenda kushughulikia masuala ya vifungo vya nafsi. Kuna wiki tulikuwa tunashughulikia laana za familia, sasa ni vifungo vya nafsi, na Mungu atatutia nguvu kufungua na kufunua habari za vifungo vya nafsi. Mungu awabariki sana wote mnaotazama ambao mko live sahii. Bwana watie nguvu sana. Na niseme kwamba ndani ya maisha ya wanadamu kila mmoja ana ndoto za maisha, kama jinsi ninavyosema ujumbe wangu kwamba namna ya kusimamia ndoto kuu za maisha mpaka zitimie. Kwenye maisha ya wanadamu kila mmoja huwa ana ndoto ambayo Mungu amempa isimamie. Nataka nikwambie, si wote wanaotimiza hizo ndoto, sio wote. Na kwa sababu sio wote, kuna mistake zinafanyika, ndio maana mambo hayo yanatokea. Kwanza, ndoto kuu za maisha ni zipi? Ndoto kuu za maisha kwanza ni afya njema. Ya kwanza kabisa ni afya yako, ni ndoto ya maisha yako kuwa na afya. Ya pili ni elimu. Elimu ni ndoto namba 2 ambayo itaiamsha nafsi usingizini ili nafsi ianze sasa kushaini na kufanya kazi ipasavyo. Elimu ndio inasafisha na kuiweka nafsi ili iweze kuanza kufanya kazi ipasavyo bila kukosea. Hiyo ndoto ya pili ni elimu. Lakini ndoto ya tatu ambayo kwenye ndoto ya tatu inagawanyika kwenye jinsia tofauti. Ndoto ya tatu kwa mwanaume huwa inakuwa ni kazi. Kazi, yaani uchumi. Ndoto ya tatu ni kazi, apate kazi kwa mwanamume. Kwa mwanamke ndoto ya tatu kubwa kabisa huwa ni apate mume mwema anayempenda na kumtunza. Ndio maana mwanamke lazima yeye, amini mwanamume lazima yeye ndoto yake ya tatu iwe ni kazi, kwa sababu kule kwa mwanamke ndoto ya tatu ni mume mwema atakayemtunza vizuri. Unaweza ukaona eh? Hizi zingine wanakwenda ndoto pamoja. Afya wanaota ndoto hiyo pamoja, mwanamke na mwanamume. Elimu wanaota ndoto hiyo pamoja, lakini ukifika ndoto ya tatu wanagawanyika. Mwanamume ndoto itakayofuata ni kazi, mwanamke ndoto itakayofuata baada ya hayo si kazi, bali ni kupata mume. Inawezekana wengine wanaanzaga kazi, lakini nazungumzia ule uhalisia, ni kupata mume anayeweza kumtunza na kumpa amani. Yes. Ndoto ya tano kwa mume ni kuoa, ni kuoa. Wakati ndoto ya I'm sorry, nizipangilie vizuri tena uzielewe. Ndoto ya kwanza ni afya, hii mwanamke na mwanamume wote wanayo. Ndoto ya pili ni elimu, mwanamke na mwanamume wote wanayo. Ndoto ya tatu ndio wanagawanyika. Mwanamume ndoto yake ya tatu ni kazi na uchumi, mambo ya uchumi, na ndoto ya tatu kwa mwanamke ni kuolewa, kupata mume mwema atakayeweza kumtunza. Ehe. Ndoto ya nne kwa mwanamume ni ndoa, wakati ndoto ya nne kwa mwanamke ni kupata watoto, ni kuzaa watoto. Akikosa kuzaa tu, ndoto hiyo, ndoto katika hizo ndoto kuu inakuwa imeshaharibika, maisha yake anakuwa hayana amani, sababu ndoto hizo ndio ndoto kuu. Ehe. Ndoto ya nne ndio hiyo ambayo mwanamume ni kuoa, mwanamke ni kupata watoto. Ndoto ya tano yenyewe inahusisha mali, yani ndoto ya tano inahusisha yani uwezo, kuwa na uwezo, yani kuwa na mali ikiwemo nyumba, gari na vitu vyote vinavyofanya maisha yaweze kuwa rahisi. Kwa mwanamume ndoto ya tano ni hayo. Ehe. Kwa mwanamke ambaye tayari yuko ameshaolewa, ndoto yake ya tano ni namna gani atatunza mali na kuziendeleza mali za mume. Ndoto ya tano ya mwanamke, namna gani ataziendeleza mali za mume na kuzitunza ipasavyo, huku akiwa anaendelea kuwa na misingi ya kutunza amani ya ndoa yake, kwa sababu ndoa huwa ni mke, ndoa huwa sio mume. Angalia mifano hata kwenye ndege. Ndege hawa, ndege wanyama hawa, ndege wanyama. Nikisema ndege kwenye Kiswahili kinasumbua sana. Yaani Kiswahili hakina maneno ya kutosha. Ndege wanyama na ndege ya kuchukua abiria yote zinaitwa ndege. Sasa ni shida. Namaanisha ndege wanyama, maana yake ndege wanaoruka na mabawa. Wale anayekaa kwenye kile kisasa kile kinyumba ni mwanamke anapokuwa na mayai. Yaani kisha kuwa tu hamna mayai hamna nini, huwa hawana nyumba. Hiyo ikufundishe tu kwamba familia unayoijua wewe na masuala yote ya mke na mume hayajengwi na mke na mme, yanajengwa na mke. Ndio maana mke akiwa boya ndoa haisimami. Lakini mke akiwa na akili, hata ndoa ikiwa hata mwanamume awe ana mapungufu gani, ndoa itasimama tu. Hiyo nawaambia hekima hizo mzielewe na mzishike vizuri. Ndoa inasimamishwa na mwanamke wala sio mwanamume. Mwanamke akiwa na uelewa vizuri na akili timamu, ndoa haisumbui. Lakini akiwa boya ndio ndoa haisimami, kwa sababu yeye ndio anayesababisha kujenga ndoa.
Alipokuwepo Adamu peke yake bustanini, wala hapakuwa na ndoa, lakini ubavu ulivyochomolewa ndio ndoa, nyumba ikapatikana. Mwanamke ndio anayeisababisha ndoa itokee na ndio anayesababisha ndoa ife. Ukiona ndoa yote imekufa, chanzo ni mwanamke. Kama si mwanamke aliyemwoa, ni wanawake wa nje. Narudia tena, ukiona ndoa imekufa, chanzo ni mwanamke. Kama si mwanamke aliyemwoa, ujue ni wanawake walio nje ya hiyo ndoa. Nadhani unapata hizi hekima za kinabii hapa. Sasa namna gani unaweza ukasimamia ndoto zako hizo tano ambazo nimezitaja mahali hapa? Jambo la kwanza, ndoto zinataka zisimamiwe na mtu ambaye tayari ana akili timamu, sio mjinga mjinga, awe na akili timamu. Pale kwenye kipengele nilichosema kazi, kazi ziko aina nyingi sana. Wengine ni kazi za utumishi wa Mungu, wengine ni biashara, zote zile inamaanisha kazi. Shalom, shalom. Naam, ili uweze kusimamia ndoto hizo lazima uwe na energy fulani katika nafsi yako na ufahamu. Kwenye akili yako na katika nafsi yako lazima kuwe na nguvu maalum ambayo itakupelekea kuweza kuzitimiza, kusimamia na kutimiza hizo ndoto nilizozitaja. Afya inahitaji mtu awe na akili timamu, ajue namna ya kula na namna ya kunywa ili aweze kuifanya afya iwe salama. Asipojua, anaweza akajikuta maisha yake yote yanaharibika kwa sababu alishindwa kusimamia afya yake vizuri. Afya ikaharibika kwa sababu hajui muda sahihi wa kula, hajui kunywa maji ipasavyo, afya inakuwa dhaifu, anakuwa na feli katika ndoto nyingine ya kuweza kupata labda elimu kama ameshindwa kusimamia akiwa mdogo. Lakini kama amefanikiwa kusimamia afya yake vizuri, akapata elimu, baada ya kupata elimu akashindwa kusimamia afya, anafeli kwenye maono na kwenye ndoto zake za kuwa na kazi nzuri au kuingiza kipato, kwa sababu afya ikiharibika kipato kinakufa. Kwa hivyo maisha ya mtu yanajengwa na mambo hayo matano ili awe mkamilifu, aliyekamilika kila idara. Usimamizi wake ni lazima awe na akili timamu kwanza, awe na akili timamu, awe na uelewa mzuri, maanake akili timamu. Lakini pili, awe na maamuzi sahihi. Tatu, awe na washauri. Anapoona maamuzi yanaleta utata, yanaleta shida, yaani anafanya maamuzi lakini yale maamuzi yanaonekana yanaharibu mambo, bado yanaharibika, lazima apate mshauri. Ukiona mtu amekosa hayo matatu, malengo yake lazima yafe, yabomoke, yaharibike. Akili timamu, sawa eh? Uwe na akili timamu, si umepata elimu? Uwe na akili timamu. Lakini pili, uwe na maamuzi sahihi katika kutimiza ndoto zako. Maamuzi sahihi maana yake sio maamuzi ya hovyo, maamuzi sahihi yanayotimiza ndoto zako. Tatu, lazima uwe na washauri ambao watakushauri. Hao huitwa ni watu wanaokusaidia, hao ni washauri. Unajua kuna watu wamefeli kusomesha watoto, sio kwa sababu hawana uwezo wa kifedha, ni kwa sababu wana akili timamu, wana maamuzi sahihi, ila hawana washauri wa kuwashauri namna gani watoto wale watawasomesha. Hiyo tu imefanya wengi wafeli kusomesha watoto wao. Kutokana na nini nazungumzia? Watu na mapito mbalimbali, ukiacha wewe ambaye hujapitia yote magumu.
Shalom, shalom. Kuna watu wamefeli kutimiza ndoto zao za elimu wakiwa wanasoma kwa sababu hawakuwa serious kufahamu faida zinazopatikana ndani ya ile elimu. Wamekwenda vyuo ama wamekwenda sekondari, wakafanya upumbavu kule shuleni, wakafanya ujinga kule shuleni, wakafanya ujinga kule chuoni, wakaishia njiani kwa sababu ya kufeli, na wengine wakafukuzwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Hii ni ujinga wa kutokujua mbinu za kusimamia maono, akili timamu, maamuzi sahihi. Sasa uko chuoni kule, wewe unaanza kujiunga na magenge ya uvutaji wa bangi na madawa. Hayo ni maamuzi sahihi kweli? Unakuwa na akili timamu kweli? Wewe uko chuoni alafu unazama kwenye mahusiano ya mapenzi 100%. Uko shule, chuo, uko shule labda sekondari, unazama kwenye mahusiano 100%, utafikiri ni mke wa mtu. Unadhani utaweza kupasua? Lazima akili zingine za shule zinakwenda kuingia kwenye mahusiano, unaharibikiwa. Malengo, akili timamu, washauri. Umekosa au washauri, ndio maana uliishia njiani. Lakini pengine wewe tayari una kazi, unafanya kazi. Mungu awabariki sana wote ambao mko live. Nawaona kwa wingi tu. Pengine unafanya kazi. Sasa una bosi yuko juu yako. Malengo ya kazi ni kupata mshahara ili ujenge maisha yako. Lakini kunatokea matatizo pale kazini baina yako wewe na bosi. Badala ya kunyenyekea, badala ya kuomba msamaha, badala ya kushuka, unajaribu kuwa mtu wa sababu nyingi, kujitetea kwingi, kujiona una haki kwingi mbele ya bosi wako. Kazi unaipoteza ndugu yangu, lazima ukose hiyo kazi. Hiyo ni sehemu tu ya baadhi ya mambo. Lakini sometime upo katika kazi lakini sio mwaminifu, mla rushwa mkubwa wewe askari. Ukikamata gari pale njiani, hata kama gari haina makosa, lazima ule unataka ule hela. Kwanza ni dhambi, unajijengea kuwa na laana kwenye kazi yako, unajijengea nuksi hata mbele ya mabosi wako, alafu baadaye unakuja bainika, unafikiri utapona? Hizo laana za watu wanaolalamika, wanaowalia pesa zao, utapona? Mla rushwa mkubwa wewe. Sijui uko kwenye polisi pale dawati, sijui uko pale barabarani, sijui wewe ni hakimu unakula rushwa, sijui ni kiongozi gani ambaye unakula rushwa. Laana kwa nini sikutafune uharibikiwe wewe? Kwa nini wakuu wako wasikufukuze kwenye kazi? Kwa nini waziri mkuu asikutimue? Kwa nini rais asikutimue wewe kwa uzembe ulionao? Umeshindwa kusimama vizuri katika huduma. Kwa nini askofu asikutimue? Kwa nini mchungaji wako asikutimue kwa uzembe wako? Kama ulikuwa na maono upige hatua katika ngazi ndogo kwenda ngazi kubwa, si ulitakiwa uwe mwaminifu? Si ulitakiwa ufanye vema? Si ulitakiwa utumie akili? Si ulitakiwa utumie maamuzi sahihi? Si ulitakiwa utumie washauri? Umeshindwa kutumia vyote vitatu. Vyote vitatu umeshindwa kutumia. Are you serious? Umefeli kwa sababu ya hizi funguo tatu: akili timamu, maamuzi sahihi, ushauri. Huu ushauri huwa unajumuisha mambo mengi. Maombi yako umo kwenye ushauri, sababu Roho Mtakatifu anaitwa mshauri wa ajabu. Maombi yanabadilisha mambo. Unabii ni ushauri, kwa sababu unabii utakwambia, wanaponipigia simu watu, mimi huwa nawaambia hapo katika jambo kama hilo, fanya 1, 2, 3 na mambo utaona yamekwenda sawa. Si ni ushauri huo?
Ni unabii unamwonyesha mambo yake yatakavyokwenda na kufunguliwa, na anakwenda nafunguliwa kweli. Si ni ushauri? Wewe unakomaa kujifanya unajua kila kitu kwenye hii dunia, lazima usote sana. Roho Mtakatifu ukaa ndani ya watu na anafanyika kuwa mshauri wa ajabu ndani ya watu. Kwa hiyo uko kwenye kazi, fanya kazi kwa uadilifu na uaminifu, ili kwamba kazi yako ikuletee maono, utimize maono yako, maana pale patatoka pesa utakayojenga maisha yako na ndoa yako. Shalom, shalom. Nizungumzie wenye walio katika malengo labda ya tayari wako kwenye ndoa, au tuseme mtu anakaribia kuingia kwenye ndoa, ni mwanamume au ni mwanamke. Mwanamume anapokaribia kuingia kwenye ndoa, ukimwona mwanamume anawaza kuoa lakini hana kazi, ujue ni mjinga kwenye ufahamu wake, hana akili. Yaani ni mjinga kabisa, hana akili. Ndoa lazima uwe kwanza una kazi na kipato kipo, ndio unaingia kwenye ndoa. Siwe mjinga. Lakini ukimwona mwanamke anawaza kuingia kwenye ndoa lakini hayuko tayari kuzaa, naye ni mjinga na mpumbavu. Yaani anataka kuingia kwenye ndoa lakini kuzaa hutaki. Ni mjinga na mpumbavu. Nazungumza hizi pande mbili hizi. Nini maono yako ya kuolewa? Nini maono ya kuoa? Kwa nini uliolewa wewe? Na kwa nini ulioa? Huyo uliomuoa, kwa nini ulimuoa? Wapendwa, nataka niwaambie kitu. Ukimuona mwanamke ameamua kukimbia, kuomba labda aondoke kwenye ndoa, ujue hajajipanga kuwa kwenye ndoa. Sio wote ambao wanateswa kwenye ndoa na hajajipanga, kwa sababu hata kama alikuwa anaondoka kwa sababu anateswa, kwani hakumfahamu tangu mwanzo huyo mtu kwamba ni mtu wa namna gani? Ukimwona mwanamume anamwacha mwanamke, yani amemuoa kwa gharama, harusi kabisa, na anakuwa tayari kumwendea mahakamani kumwacha, asiojua mwanamke ni kimeo. Yani mwanamume yoyote, yani nataka mnisikize vizuri sana. Ukiona mwanamume yani mpaka ameamua kuchukua hatua mwenyewe aende mahakamani kumwacha mke, kaona kabisa njia pekee ni kumwacha mke, ujue huyo mwanamke ni kimeo, hawezi kuoleka na mtu yoyote akakaa, vinginevyo labda abadilike, ama aliingia kwenye hiyo ndoa kwa ajili ya kutapeli na kuiba. Sasa amemaliza kuiba, amefanya vurugu, na mwanamume amegundua kwamba alikuwa anatapeli pale ndani. Yaani haiwezekani mtu watu wafunge harusi kabisa alafu wapange kuachana. Hakuna mtu anayefunga harusi anapanga kuachana. Lazima mwe mtumie akili vizuri. Kiona watu wameachana na walikuwa wamefunga ndoa, kuna mpumbavu mmoja kwenye hiyo ndoa hapo. Kuna mjinga asiyetaka kusimama kwenye nafasi yake. Aidha mwanamume hataki kutunza familia, maana kazi ya mwanamume moja tu ambayo yani kwenye moja tu kwenye ndoa, uwezo wa kuprovide, kutunza hiyo familia, wale wanywe, wavae, na aweze kuwa na muda tu wa kulala na mke wake. Basi ndo kazi yake, basi hamna kingine kwa mwanamume. Kama mwanamume anatimiza hayo, anapata nafasi ya kulala na wewe mke, huyo ni mume mwema. Mengine yote yanayotokea hapo ni upuuzi tu. Ukishindwa kuyahendo, ujue wewe pia una matatizo. Na mwanamke naye mwenye malengo kwenye ndoa kwamba nimeolewa hapa niweze kuishi katika ndoa hii, niwe na watoto, tujenge familia na niweze kusimamia mali za mume wangu. Mwenye akili timamu hiyo, mwanamke mwenye akili hiyo lazima atakuwa aliingia kwenye ndoa akiwa anajua, yaani maisha yangu yote kuanzia harusi hii mpaka mwisho Mimi nitamtii mume wangu katika kila jambo. Kama aliingia kwenye ndoa hajajipanga kutii kwa kila jambo ambalo atakuwa anaelekezwa na mume, anafundishwa na mume, anaambiwa na mume, ujue mwanamke hana malengo ya ndoa na hajajipanga kulinda, kutunza ndoa yake. Maana kazi pekee aliyopewa mwanamke ili aweze kuifaidi ndoa ya mume, apewe maandiko yanasema hata pia apate kibali kwa mume wake, ni kumtii mume wake anachosema. Basi mwanamke akishindwa kumtii mume amelogwa. Yaani uchawi pekee ambao huwaga anakomeshwa mwanamke ni kuondolewa roho ya kumtii mume tu. Ikiondoka hiyo, hata ajivunia na mwili wake mzuri, amwambie mume wake kwamba mimi na mwili mzuri, hamna mwanamke kama mimi. Kama hana utii, nataka niwathibitishie hiyo ndoa imekufa. Huyo mwanamume atavumilia mpaka ataamua kumwacha, hata angekuwa ni misi nani. Hakuna mwanamume anataka mwanamke asiyetii, na wala hakuna mahali Mungu anaruhusu mwanamke aweze kuwa juu ya mwanamume, ama mahali Mungu anamruhusu mwanamume ashuke mwanamke apande. Hakuna mahali popote kwenye Biblia, hakuna. Ukiona mwanamume ameamua kushuka, kaamua kuwa mjinga tu, hajaagizwa na Mungu. Kaamua kushuka mke apande, mwanamume ameamua kuwa mjinga, hajaagizwa na Mungu, na hakuna mahali Mungu panapomsupport awe hivyo. Akipanda mwanamke, nyumba itakuwa inaongozwa na nani sasa? Umekuwa mke wewe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo malengo ya ndoa ili yasimame, ni lazima mwanamke ndio awajibike zaidi kuliko mwanamume, kwa sababu yeye ndio anayejenga familia na ile ndoa. Mwanamke akishindwa kuwa na nguvu za kuwajibika zaidi, ndoa haiwezi kusimama, lazima aondoke akawe mtoto tena kwa wazazi wake, akalelewe. Bwana Yesu asifiwe. Malengo ya tano ni usimamizi. Kama kwenye ndoa mwanamke atakuwa halengi kusimamia mali za mume, ujue analenga kuiba mali za mume na kwenda kujenga kwao. Huyo ni jambazi na mwizi kwenye hiyo ndoa. Hana maono wala malengo ya ndoa, alikuwa na malengo ya kuja kuiba kwenye ndoa. Mwanamke mwenye malengo ya ndoa huwa analenga kusimamia mali za mume ili watoto waje warithi, maana nyumba na mali watu urithi kwa babae, ila mke mwema hutoka kwa Bwana. Kwa hiyo urithi wa watoto ule, mwanamke akiwa anashindwa kuwa na maono ya kusimamia urithi, ukiona mwanamke ananunua viwanja kwa siri, ukiona mwanamke anajenga kwa siri, ujue hiyo ndoa kwanza imekufa. Ukijua tu hivyo, ujue ndoa hiyo imekufa, saa yoyote anakukimbia. Na kama ukiweza kumwahi haraka sana, muache mapema kabla hajakuharibia pabaya. Unasema mbona anasema kuacha? Kuacha sio dhambi ndugu yangu. Yesu alishatamka sana, kama mtu hamchi Mungu, ameasi imani, maana yake ni muasharati wa kiroho ama muasharati wa kimwili, hafai kuwepo kwenye ndoa. Yaani mtu asiyemtii Mungu ni muasharati wa kiroho, hafai. Kuna mtu ananiuliza anasema, sasa nabii, kweli inakuwa hivyo? Ngoja nami nikuulize. Mungu bwana, msifikiri Mungu kwamba Mungu ni haelewi. Mungu anaelewa A to Z. Kuna kipindi ambacho tulikirusha kikuonyesha, akikutoa sauti, tutakileta tena, kimechambua ya mambo sana. Kuna ndoa ambazo zinafungwa zinakuwaga feki, ila zinafungwa madhabahuni kabisa. Hizo baada ya mapimo ya pale mbele, Mungu anazijaribu, akizijaribu baadaye huonekana kwamba kuna mmoja alikuwa amefeki, na ndio ndoa hizo vurugika. Ukiona ndoa haijavurugika mpaka leo, wameweza kuvumiliana, ujue hao watu ndoa yao ilikuwa halali. Ndoa ikiwa haina uhalali, ndugu yangu, hakuna mmoja wa upande mmoja anaweza akaivumilia. Hebu jaribu kufikiria tu. Kwa mfano, mtu ameamua kukataa kumpa mwenzake haki ya ndoa, mwaka umeisha, mwaka wa pili umeisha, hatoi haki ya ndoa. Unataka useme eti Mungu anabariki hiyo ndoa kwamba iendelee kuwa ndoa?
Danganye watu wala msidanganyane. Hakuna ndoa ya namna hiyo. Ama mwanamume anamtunza mke, lakini mke kila itwapo leo anamtusi mume, anamdharau mume, anamtukana matusi mbalimbali mume, yaani hamuheshimu. Zaidi ya yote anafanya mawasiliano na wanaume wake wa zamani. Chukulia tu mfano huu. Chukulia tu mfano huu. Zaidi ya yote sometime anajiunga na maadui wa mume wake. Yaani kwa mfano mume ana watu ambao wanampiga vita, yeye anakuwa upande wa wale wanaompiga vita. Nani kakwambia kuna ndoa hapo? Kuna ndoa ya kutoka wapi? Wapi? Wakati kuna maandiko chungu tele yanasema hawawezi kwenda wawili wasipopatana. Biblia yenyewe inakataa kama watu wakiwa hawapatani hawawezi kuendelea, hawawezi kutimiza maono. Sasa maono gani mtayatimiza sasa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiona umeweza kuvumilia usijisifu kabisa, wala usijidai. Una ndoa ungebadilishiwa ukapewa, wala usingeweza kuvumilia, wala usidanganye watu. Vinginevyo tuambie unavumilia huku unaendelea kufanya matendo mengine ambayo sio sawa. Lakini mwanamke amekunyima haki ya ndoa mfululizo na wala hana shida, ama unamwagiza atii afanye mambo yanayotakiwa kufanyika, hayafanyiki, ni kukukera, kukuudhi, na bado hababaiki, hashtuki, ujue haitaki ndoa, ameichoka ndoa. Ama mwanamme anatakiwa atunze familia. Mwanaume kila anavyoonywa na kuambiwa hataki kutunza familia, hataki kusimama kwenye nafasi ya kutunza familia yake, hataki kukaa na kujenga amani na familia yake, hataki kuongea na mkewe ama kuongea na familia yake kujenga hiyo ndoa, hataki, yani hataki maongezi. Huyo mwanamume sio mume, ameshakufa kiroho. Kwenye ndoa ameshakufa, hana malengo na hiyo ndoa, tayari ameshaichoka. Aliingia kwa ajili ya kudanganya, kwa uongo, kuharibu tu maisha ya huyo mwanamke. Kuna watu wanaharibianaga maono. Mtu anapanga maono awe na mume wake maisha yake yote, bali mwanamume linaharibu maono ya mwanamke. Mwanamume anapanga, ngoja nijitoe hapa tufunge harusi. Harusi inafungwa vizuri kabisa, unategemea unakuwa na mke miaka yako yote ya maisha. Li mwanamke linafika pale mbele linageuka chatu. Simba linaunguruma ndani ya nyumba, linataka lenyewe ndio lisikilizwe. Waharibifu wa maono. Usikubali kukaa na mtu anayeharibu maono yako. Nataka sasa nisisitize hapa mwisho. Kwa namna yoyote kwenye maisha yako usiwe mjinga wa kukubali maono yako yafe. Kama ulipanga kwenye maisha yako uwe na ndoa, ndoa hiyo iliyopo, fuatilia taratibu zote. Ukiona taratibu zote zinaruhusu wewe upate ndoa nyingine kuliko kufa mzinzi, nenda kafanye mipango, maliza mambo yote kisheria, nenda kafunge ndoa, urudi kwenye maono ya kuwa na ndoa kwenye maisha yako. Hujapangiwa kuishi bila ndoa afu uwe mzinzi. Hafai kuwa mme, ondoka. Unaweza kuvumilia, kaa mpaka unakufa ufe naye. Si una uwezo wa kutimiza wa kuishi kama kwenye Torati ya Musa. Unaishi na ndoa yako kama ya Torati, eh? Si wenzako tuna ndoa zetu ziko chini ya Injili, chini ya neema, hatuishi chini ya Torati. Kwamba kuna sheria fulani, yani upiga ua, yani afadhali utende dhambi kuliko kuivunja. No, never. Ikiwa ndoa inakusababishia uingie dhambini, hiyo ndoa imekufa. Maliza, tengeneza upya, fanya ndoa lingine fresh ambayo itakuletea maisha. Na ninawaambia kwa ajili ya kuwaponya, kuna watu ni wazinzi sasa hivi. Kuna watu ni wazinzi kwa sababu tu eti anatetea ndoa, ndoa isije kavunjika. Wewe unaona aibu kutetea ndoa, lakini huoni aibu kwa mzinzi? Peleka mahakamani ndoa ife hiyo. Imeshakufa, mnaishi na maiti ya ndoa. Peleka mahakamani ndoa ifutwe ili upewe ndoa nyingine ambayo itatimiza maono yako uliyopanga tangu mwanzo kuwa unataka uwe na mke maishani mwako. Kuna watu wameingia kwenye ndoa humo kama mashetani kuharibu maisha yenu, sio wake wala sio waume, ni mashetani. Sasa Sasa wewe unakaa na shetani, wewe unafikiri kumbe mwenzako kategeshwa, katuma kutoka kuzimu, tangu anazaliwa ni agent wa shetani. Alafu wewe hujui, unasema wacha nikae naye tu, unakuwa mzinzi, anakusimamia maisha yote, anaendelea kukufanyia ukatili, hakupi haki yako, na wewe unasema unalinda ndoa, unasema ngoja niendelee kuzini huku pembeni, labda kuna kipindi atakaa sawa. Ndugu yangu, mpaka unakata roho pap, mzinzi. Akimaliza hapo mwenzako anaendelea na shughuli zake za uzinzi, umeshakufa wewe, anaendelea na uzinzi wake, kazi aliyokuwa ametuma na mashetani anaendeleza. Msio wapumbavu, weni na akili. Timiza maono yako. Timiza maono yako. Timiza maono yako. Umefanya mabaya, umefukuzwa kazi, tafuta kazi nyingine. Rekebisha kasoro zako. Shinda udhaifu wako. Utajenga uchumi mpya. Unasoma, umeyumba, labda chuo umeyumba kwenye ada, umeyumba kwenye nini? Tumia ushauri. Pata washauri, watakushauri, utavuka katika viwango na utatimiza ndoto ya masomo yako uliyokusudia. Kama ni kusoma ndani ya nchi na nje ya nchi, Mungu atakupeleka katika hivyo viwango. Nisikilize vizuri sana. Wenye akili tu watanielewa. Wenye akili watanielewa vizuri sana. Usikubali kukatisha maono yako yakafa kwa sababu yoyote, ikiwa maono hayo yanasapoti neno la Mungu. Usikubali kuwa huduma kwa sababu ya kitu chochote kile, kwa sababu huduma hiyo ulionayo ni maono, na ni maono ya Mungu pia. Ukiona kuna kitu kinataka kuulia huduma, kiue hicho kitu kife, simamia huduma. Usikubali. Kuna malengo kwenye maisha ambayo niliyasahau. Malengo namba 6 ni mambo ya kiroho, kwa maana imani. Kila mtu lazima huwa anakuwa na imani. Ili usimamie imani yako, inataka uchochee ibada, uchochee namna ya kumcha Mungu, ndio kusimamia imani, ndio maono yako yatatimia. Na ili uitetee hiyo imani yako vizuri, ni kukivurumusha chochote kinachoinuka kinachoonyesha dalili ya kuua imani yako, iwe ni mume, iwe ni mke, iwe ni kazi, iwe ni nini, kiue hicho. Sio ukiue kwa upanga, kifutilie mbali, alafu tengeneza mazingira mapya yatakayokufanya imani yako iwe salama. Unasafiri na imani ukiwa salama mbele za Mungu. Acha kujificha eti unaitetea imani kwa kujificha, unatenda dhambi, unaogopa kuondosha labda kitu, labda kazi hii bwana siwezi kuiacha, sasa wacha tu nitende dhambi nijifiche fiche, lakini ngoja tu hivyo hivyo kwa sababu kazi hii siwezi kuacha. Sasa unajisumbua wewe, unajisumbua. Huwezi kumdanganya Mungu. Hayo maono ya imani hutayatimiza. Hayo maono ya imani huwezi kuyatimiza. Ni mpaka ufanye maamuzi sahihi ya kufutilia mbali vinavyozuia maono. Chochote kinachozuia ndoto zako zisitimie, kifute, alafu tengeneza njia sahihi. Unajua hivi, mnafahamu maana ya kufuta? Neno futa, mnajua kufuta maana yake kuna mambo uliyakosea, ukigundua umekosea, futilia mbali. Kila jambo linakukosea. Kuna mtu anaweza akaajiriwa mahali sio sahihi. Kuna mtu anaweza akaenda akasoma mahali sio sahihi anaposoma, au anaweza akachagua masomo ambayo sio sahihi, na watu mnafahamu kabisa. Kuna mtu anaweza akaolewa na mtu sio sahihi, na anaweza akaoa mke sio sahihi. Yote hayo yapo. Ukiona imetokea jambo sio sahihi, tuna kitu kinaitwa kufuta. Yafute alafu andika upya. Futa alafu andika upya. Jifunze kwa hilo. Futa alafu andika upya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, nilituma post moja nikaandika, usije ukamwona mtu anapitia mapito alafu akatetereka kwenye yale mapito, ukamwambie, ukamuona kama vile mjinga, kama vile ajielewi. Nataka nikwambie hivi, ukiona umeshinda mapito, ujue kwenye eneo hilo uliloshinda hilo uko sawa. Ungepewa wewe kwenye lile eneo la mwenzako alioshindwa, usingeweza, nakwambia. Kwa hiyo shut up, mwache mtu Ama mshauri mtu ama muombee mtu aweze kumaliza akiwa katika malengo yake salama, kwenye imani yake salama, madam nia yake ni kufanya jambo jema. Nataka niwaambie, mtu akiwa na nia njema inajulikana, na kama na nia mbaya inajulikana. Mwenye nia mbaya hata kama hakuna matatizo huwa anajulikana, lakini mwenye nia njema anajulikana hata kukiwa na matatizo, bado hujulikana kwamba huyu pamoja na haya anayopitia, lakini si kwamba anamtenda Mungu dhambi, wala si kwamba ana nia mbaya. Ngoja niwakumbushe watu ambao waling'ang'ana mpaka maono yao yakatimia yale yale. Yakobo alichumbia mdogo, ukisoma kitabu cha Mwanzo, Yakobo alichumbia mdogo wa familia. Alipotaka kumwoa akabadilishiwa, akapewa mdada mtu. Kuamka asubuhi akakuta ni dada, akasema sikubali, sikutaka mimi huyu dada, nilitaka mdogo wake. Akaambiwa sasa, kwa sheria za taratibu zetu, ni mtumishi wa Mungu huyo, kumbuka, lazima ili umuoe huyu mwingine lazima utumikie tena miaka 7. Na wakati ule wa kwanza alitumikie miaka 7. Kwa sababu hiyo, kwa gharama yoyote ile, kubali kugharamia maono yako yatimize, potelea mbali. Kama ilikuwa ni ndoa uliifunga, amekuwa jambazi huyo jamaa, amekuwa jambazi huyo mwanamke, ndoa hiyo ipate kufa. Ikisha kufa usichoke, nenda kagharamie ndoa nyingine nzuri, funga harusi yako tena vizuri, lakini tu uwe makini zaidi kadri unavyokumbana na majaribu ya mitihani kama hayo, kuwa makini zaidi. Yakobo akagharamia miaka 7 kumpata tena yule mdogo, wakati ndio alikuwa amemgharamia miaka ile 7. Kwa hiyo yule mdogo peke yake alimgharamia miaka 14, kwa sababu alifanyiwa kamchezo kakijinga pale. Na alipoondoka akapewa wote wawili. Kwa nini? Kwa sababu wote aliwagharamia. Hello. Sijui unanielewa vizuri. Shadrach, Meshach, Abednego wao waliambiwa tu waabudu sanamu. Na kuabudu sanamu moja kwa moja inajulikana wazi ni dhambi moja kwa moja. Wakagoma, wakatupwa ndani ya moto. Lakini Mungu akawatokea katika sura ya mwana. Moto ukazima nguvu yake, moto ukaitwa moto lakini usiochoma. Ukawa moto usiochoma. Walipotoka wakapandishwa vyeo. Mungu wao akaheshimiwa na kuogopewa. Nasema kwa gharama yoyote, hakikisha maono yako yanatimia. Hakikisha maono yanatimia. Tunajifunza katika maeneo haya ya kibiblia. Kuna mjinga mmoja ambaye alipoteza maono yake. Soma Mwanzo pale nafikiri sura 25 pia, ambapo alikuwa ni Yakobo huyu namzungumzia na ndugu yake Esau. Esau alikuwa mkubwa, Yakobo alikuwa mdogo. Siku moja mkubwa kaka mtu akaumwa na njaa, akaomba mdogo ampe chakula dengu. Kwa ujinga kuto kusimamia maono, akasema hivi, naomba dengu. Akaambiwa sawa, nitakupa, lakini niapie ya kwamba mimi nitakuwa kaka yako, wewe utakuwa mdogo. Niuzie uzaliwa wako wa kwanza, mimi niwe ndio mtoto wa kwanza, wewe wa pili. Akasema kwenye uzaliwa wa kwanza ni nini bwana? Kwenye njaa kama hii, nipe mi chakula tu, wewe potelea mbali, uwe ni kaka, hakuna shida, nitakuita kaka. Walifanya kama kamchezo kautani hivi. Kuanzia siku hiyo alivyosema, alivyomuita tu kaka Yakobo, siku anataka kubarikiwa, Yakobo akawahi kwenda kuwahi kubarikiwa. Mchezo ulifanyika pale na mama yake, akakimbia kubarikiwa, Esau akachelewa. Alipofika Esau akaambiwa baraka za mzaliwa wa kwanza zote ziko na mdogo wako, kwa hiyo wewe utamtumikia mdogo wako. Ilishia hapo. Chunga sana maono yako, usikubali pepo lolote liwe lina sura ya binadamu likakuondolea maono yako likakufanya ukaondoka kwenye mstari. Timiza. Ukiona tu kwamba kuna mambo yanaingilia yanakufanya unaondoka kwenye maono na maono yako ni sahihi mbele za Mungu, kubali kuua hayo mambo mengine. Nimekwambia hata ingekuwa ni kazi, afadhali uache hiyo kazi.
Hata ingekuwa ni ndoa, afadhali ife hiyo ndoa kuliko swala la jambo la kimungu life kwenye maisha yako. Ndoa zinaishia duniani hapa hapa, kazi zinaishia duniani, lakini swala la imani, swala la imani yako, swala la karama yako ambayo Mungu atakuuliza ni swala nyeti sana. Na karama ndio kuna kazi ndani ya hizo karama, ndio kuna kazi. Ulifanya nini? Sasa unasababishwa usifanye kazi. Yaani mwanamke anakuwekea limbwata, ushinde nyumbani, ulale nyumbani, na wewe unasema hakuna neno, ndio mke wangu huyo, kakuwekea limbwata usifanye kazi. Hey. Yaani kuna visa unasikiliza, ukivisikia mpaka unaona huruma. Tumia mifano niliyokupa ya kibibilia kuwa na akili, kufanya maamuzi sahihi. Wengi wameharibu kazi zao kwa kufanya maamuzi ya kijinga. Wengi wameharibu masomo kwa kufanya maamuzi ya kijinga. Wengi wameshindwa kutimiza maono kwa kufanya maamuzi ya kijinga. Kuna wanaume wameshindwa kutimiza maono yao kwa kufanya maamuzi ya kijinga. Kuna mmoja ni mtumishi wa Mungu akamng'ang'ania mke, mke anamwonyesha kila dalili ya kwamba yeye ni kahaba, yeye ameng'ang'ana, anasema yaani kilichounganishwa na Mungu binadamu asikitenganishe. Akaletewa picha za ukahaba kwenye Biblia akawekewa. Nawaambieni kuna mambo ya ajabu sana hapa duniani hapa. Akawekewa picha za alizopiga na wanaume akamwekea kwenye Biblia ili azione, akasirike, amfukuze. Anasema mke wangu sitakuacha, kilichounganishwa na Mungu binadamu asikitenganishe. Anachukua kauli za kipumbavu za watu wasioongozwa na Roho, wanaongozwa na maandiko ambayo yanaua. Isikilizeni vizuri sana. Yaani ukishaona jambo linakupeleka kufanya dhambi, hilo jambo sio la kimungu. Hilo jambo linatakiwa life. Nasikitika sana kusema mtumishi wa Mungu ule huduma imekufa na kiroho chake pia kimesambaratika. Alikuwa anatetea mke na mke pia amesambaratika. Mwisho ndio huko. Yaani mara nyingi ukishakuwa una maagenti katika maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye mwenendo wako, kwenye ndoto zako, usipowashtukia na kuwatupilia mbali, lazima wewe ufe wewe ama maono yako yafe, ubaki mtupu. Chunga sana, tumia akili yako, tumia maamuzi sahihi. Ujumbe mzito huu share kwa watu wengi waweze kupata ujumbe, maisha yao yapate kuchange. Mungu awabariki sana. Ukitaka ushauri ama na maulizo ni 0715645150. Uwe ni askofu, utapata majibu hapa ya yote ambayo ninayafundisha na kuyahubiri, na majibu yote kwenye Biblia, tena yaliyo perfect. Uwe sijui ni mwalimu, uwe ni kiongozi wa serikali, unataka majibu katika haya ama kwenye maisha yako, ama unataka ujue nini kinasumbua maisha yako kinabii. Hii ndio ofisi pekee ya kinabii ambayo kitabiri mambo yanatokea. Fuatilia kurasa zetu za Nabii wa Ishara Tanzania, Facebook na YouTube, ukajionee mambo haya yanayokuambia, utajua huyu anayeongea ni nani mbele zako kutoka kwa Mungu. Barikiwe sana wale ulionifuatilia, na Mungu akutie nguvu sana katika jina la Yesu Kristo. Amen.